Fullshangwe TV, habari zaidi.
Tumekutana hapa shughuli ya kumuaga, tumeshamshukuru kama ofisi. Mimi pia binafsi nakushukuru kwa utumishi uliotukuka kipindi chote tuko nawe, lakini kama ulivyosema umestaafu serikalini, lakini kule Kidongo Chekundu na maeneo mengine tunaweza tukakutumia kwa hani, na mimi nitakuwa mbele kusema udiwani jamani, huyo nilikuwa naye vizuri, kafanya vizuri huyo.
Kwahani.
Kwa hiyo tutaendelea kukutumia. Tunashukuru sana ofisi ya makamu wa pili, na huu ndio ushirikiano tunaotaka kuwa nao sisi tukija huku au nyinyi mkija kule. Tushikane namna hii. Kwa hiyo karibuni sana ofisini kwa makamu wa rais.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwanza ni shukuru kwa kupata fursa ya kufika kwenye ofisi la makazi ya Makamu wa Rais Tunguu. Jana nilifika, leo kumechangamka baada ya wewe kuja, nilifika kabla ya kwako, kwa hiyo tunashukuru sana. Lakini pili, kwa ufupi tu nitumie fursa hii pia kusema tumepata ushirikiano mzuri kutoka kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Toka jana tulikuwa na watu wa ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais, tumekutana na viongozi wakuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Leo tulikuwa field, tumeenda kuangalia miradi ile ya TASAF na ya MIVAF. Kwa hiyo tumefika Kianga, Mahonda, Kinyasini na Fuoni. Na message kubwa, ujumbe mkubwa tulioona, sambamba na kuwa ofisi yako itakuwa inashughulikia changamoto za Muungano, lakini pia tutazungumza kwa kiasi kikubwa fursa na matunda ya Muungano. Lakini kubwa nizungumze hii limetukusanisha hapa la kaka Mzee Msongoro, bahati mbaya sijafanya naye kazi, lakini nakupongeza kwa kuhitimisha utumishi wa umma kwa heshima, maana kuna wengi wanaweza wasifike hapa ambapo ulifika, na kila laheri katika maisha yako ya uraiani, na bado kijana, kwa hiyo naamini katibu mkuu anaweza bado kuna kazi akamkonsati.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri wa Nchi, wafanyakazi wenzangu, salamu alaikum. Ya, tumekutana hapa kwenye hafla fupi ya kumwaga mfanyakazi wenzetu Bwana Msongoro ambaye amehitimisha utumishi wake wa umma. Kwa niaba ya wafanyakazi wote wa ofisi ya Makamu wa Rais napenda kumpongeza sana kwa hatua hii kubwa. Na nimtakie kila la heri kwenye maisha yake yanayokuja kwa niaba ya wafanyakazi wote, kwa sababu nikishatoa protocol kwa wakubwa sitaweza tena kuongea. Kwa hiyo Bwana Msongoro, tunakushukuru sana kwa mchango wako kwenye ofisi yetu kwa miaka hii yote tuliyofanya kazi pamoja, na kama nilivyosema, tukutakie kila la heri. Ofisi ya Makamu wa Rais bado ni nyumbani kwako, endelea kuwa balozi wetu.
Nakushukuruni viongozi kwa maelekezo yenu. Nawashukuru wafanyakazi wenzangu kwa jinsi tulivyoshikamana tukawa tunaliendesha hili gurudumu la maendeleo hapa ofisi ya Makamu wa Rais. Sina zaidi ya kusema isipokuwa kwa mapungufu ya kibinadamu naomba mnisamehe. Binadamu sote wakosefu. Mkosefu mzuri ni yule ambaye harudii makosa yake. Kwa hiyo kwa pale nilipokosea sikufanya makusudi, binadamu. Na wale ambao tulikwaruzana hivi na hivi, mimi nimewasamehe.
Hii ni Fullshangwe TV, habari zaidi.